Babu, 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 babu. Babu, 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 babu.
Nenda kamwambie shangazi yako alete mchagamilo wangu mbara kupomlera.
Babu, mchagamilo si babu hali hapo babu. Eh? Babu. Babu. Eh, babu, babu. Shangazi, babu kanituma. Kaniambia mpelekee mtu wake, anataka kupumzika.
Mto?
Eh.
Mto upi?
Mimi sijui shangazi kwa kweli. Hali ya babu sio mzuri, anakoroma pale alipolala eh. Twende kwanza shangazi, twende. Babu! Babu! Babu!
Baba!
Babu!
Baba! Baba!
Unaona hali yake shangazi?
Baba! Baba!
Babu!
Baba! Baba!
Alisema anataka mchagamilo wake shangazi.
Mchagamilo, mchagamilo mbona huu jamani?
Sasa mimi hilo silijui, ila niambia kama alinituma kwako kwa niaba hiyo.
Ngoja.
Babu. Ni hatari.
Ngoja tujaribu kumwekea.
Babu!
Baba.
Babu!
Baba. Jamani. Baba.
Mbona fanya shangazi hapa?
Baba. Baba.
Sio utafanya shangazi hapa? Eh? Utafanya fanyeje hapa sasa?
Baba. Mimi nimekuja. Kuja yangu iliyoleta hapa baba. Nyumbani sio kuzuri. Baba mgonjwa sana. Alafu anadai mto. Nashangaa pale alipolala pana mto. Hata hivyo nikajaribu kujiongeza, nimeenda kuchukua mto wa kwangu naolalia, nimeleta pale kumwekea, aongei, anakoroma tu. Sasa nimeshindwa kuelewa, nimeona bora nije kwako unisaidie.
Hilo ni tatizo, maana safari ya baba yako imewadia. Kwani huo mtu alikuomba wewe au Mbalale?
Yaani amemtuma Mbalale, yaani aje niambie mimi nipeleke mto
Maana amesema upeleke wewe.
Mimi kama mimi.
Mimi nitakwambia, ila kumbuka ni siri yako.
Ndiyo.
Maana baba yako alikuwa ni mtu mkubwa kwenye kijiji hiki. Kama alikuwa mkubwa, Safari yake inapowadia ni lazima aende na mjukuu. Yule mjukuu ndo Mchagamilo.
Jamani, sasa haya ni mambo gani tena?
Na kama alikuambia wewe, ina maana wewe inabidi umpeleke mtoto wako wa kwanza.
Mtoto wangu mimi? Yaani nisayataka mimi ndo haya. Mimi sitaki kabisa ushirikina habari hiyo. Huo ndo msaada. Huo ndo msaada. Mimi ndo yaani mimi ndo habari hiyo mimi sipendi kama nini mimi jamani, mimi mtoto mwenyewe ni naye jamani.
Usilalamike sana.
Mimi mtoto mwenyewe mmoja jamani.
Usilalamike sana.
Sasa silalamike kweli hali nzuri.
Kuna kitu tunaweza kufanya tukabadilisha. Tutabadilisha. Ila iwe siri kama nilivyokuambia.
Bora tubadilishe baba.
Tukachukua mtoto wa kwanza wa marehemu kaka yako, kwa sababu mjukuu anayetakiwa ni wa kwanza. Tunaweza tukachukua mtoto yule wa marehemu kaka yako, yule wa mjini yule, wanamuita Mugwai.
Yule wa mjini Mugwai. Nafuu hivyo hivyo. Kwa hilo hapo nimekuelewa.
Sasa cha kufanya wewe inabidi uende mjini, inabidi umfuate ukamlete, ila kumbuka kwamba ni siri yako, asijue mtu.
Haya.
Na ukishamleta akifika hapa, mimi nitakuambia cha kufanya. Umenielewa?
Mimi nimeshakuelewa baba. Kweli, yani hayo hapo naisema, hiyo ndio point. Sio mwanangu mimi? Mwanangu mimi sitoi. Toi mimi. Kweli. Wanangu, mimi naona bora niende mjini nikamchukue kaka yenu Mugwai.
Sawa.
Msifanye kinyume kingine ambacho msikielewi. Watu wanapita pita wanaenda wanarudi. Wanajua kipo nini humu ndani wanajua. Msije mkaniangusha. Msije mkanifirisha. Mimi naondoka. Safari yangu nategemea kuondoka kesho asubuhi. Unasikia wanangu?
Tumekusikia.
Nipo na wewe. Wewe michezo inakunoga sana. Afu mgonjwa unaona hali yenyewe ilivyo hapa. Atafezeka mwanangu. Wewe kuleta kuni, wewe kupika. Umenielewa?
Sawa.
Na ninavyoondoka na kujua wewe ni mwanaume hapa. Utapambana naye ugonjwa huu. Si unajua mwenyewe?
Sawa.
Usifanye utoto. Na wewe usifanye utoto. Mimi naenda. Sasa hizi magari yenyewe sijui kama nitayakuta mimi.
Ah, safari ya shangazi.
Mimi ndio safari hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa mzingatie niliowaagiza.
Sawa, ila ngoja tukusindikize kidogo basi.
Msifanye mchezo. Haya.
Karibu sana shangazi.
Barabarani mtanifukuza.
Huku hatutumii siku hizi, tunatumia huku. Ah, shangazi, karibu sana.
Nakuwaona mwanangu.
Karibu, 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 karibu shangazi, karibu, karibu.
Haya.
Karibu. Viatu sasa.
Vipo kule nimeona.
Ah, basi karibu tutakuchukua. Karibu sana. Vikijuti. Ah, karibu sana. Nyumba leo ina baraka. Hii nyumba shangazi umekuja?
Nini kite?
Ah, isee.
Mwanangu, nimepotea sana mwanangu.
Ah, yaani hapa. Karibu sana shangazi.
Asante.
Pole na safari.
Asante. Makorongo kuchoka.
Sasa ungenipigia simu shangazi ningekufuata.
Simu kule na majirani tu. Na wengine wanasema vote yenyewe hakuna chaji, hakuna kuchajia hizo ndio.
Basi ngoja kwanza niweke mzigo ndani, alafu nakuja shangazi yangu.
Haya mwanangu.
Haya.
Haya.
Shangazi.
Mwanangu.
Yaani nimefurahi sana shangazi kunitembelea.
Kweli kweli.
Yaani haya shangazi, habari za nyumbani?
Salama tu. Habari za marahaba.
Shikamoo.
Jambo mwanangu.
Ah, si jambo. Nyumbani kwa wajambo.
Wazima kabisa.
Babu wajambo.
Jambo na yeye anakutamkia kweli. Wewe umetuzila wewe.
Na hivi tu nilikuwa nasema kwamba nimalize mitihani, niombe kalikizo nije kuwaona tu.
Lini sasa?
Ah, ndio hivi nilikuwa yaani kama mwezi mmoja hivi tu mbele nitakuwa nimefika.
Sio jambo rahisi.
Mimi nimewakumbuka sana sana sana, lakini tatizo tu kazi, masomo yametubana.
Hamna. Kuna mtu aliendelea na kazi. Nyinyi tu mmekuwa mabisho sasa hivi.
Ah, hapana hapana shangazi.
Kutembea kitambo mshatusahau.
Ah, shangazi. Haya shangazi yangu, utatumia kinywaji gani?
Togo.
Shangazi, huku Togo tunapata wapi shangazi yangu?
Mimi niliozoea Togo tena ile kwenye kata ndio inakuwa inanoga sasa.
Ah, huku Togo shangazi hamna. Tunaipata wapi hapa? Huku kuna soda, kuna juisi.
Basi po nani pombe. Komoni.
Ah, shangazi, shangazi komoni huku hakuna.
Mimi hivi unavyotaja wewe, mimi sijawahi kutumia tumbo kuuma. Mimi hapo pombe Togo hiyo kama hamna basi leta hata maji.
Maji.
Maji nimechoka mimi.
Ah, ngoja kuletee maji shangazi.
Haya.
Shangazi, mjini huku Togo hakuna. Ulanzi mjini huku hakuna shangazi.
Wavivu nyiwe hata uleza mlivyo. Mwanangu, mguu wote huu ni wa kwako. Kule kijijini babu yako ni mgonjwa sana. Hivi ninavyoongea hivi, juzi alikata kauli. Alipokuja kuzinduka kidogo, akasema nahitaji wajukuu zangu wote. Hasa wewe ndo kakutamkia kweli. Naona ameona mambo mengi mwanangu.
Ina maana ujio wako ulikuwa ni juu ya habari hizi.
Ni hilo tu lililonileta. Habari hiyo imejaa kwa siri mwanangu, na hajawahi kutokea akahitaji wajukuu zake wote. Ndio lililonileta. Yaani hapo nilipofika mimi mguu wako mguu wangu. Kama utafanya uzembe, sijui.
Eh.
Habari za asubuhi.
Nzuri tu mwanangu. Habari ulipolala?
Salama tushikamoo. Naona kumekucha.
Kumekucha kabisa.
Naona umejimu.
Sana, yaani mimi nikiwaga na safari daima mimi waga silali.
Haya, basi tunaweza kwenda.
Haya.
Ai. Tunaweza kwenda shangazi.
Umebeba vyote kweli?
Hapo niko vizuri, sijui kama utanunua.
Zawadi zawadi za pombe.
Ah, hamna, tutanunua tu, hamna shida.
Haya.
Mama, mama jamani. Mama wangu, nataka kufurahi mama.
Hebu nipokee kwanza ndugu yangu. Asante sana. Wema. Bwana. Kwema. Salama kabisa. Naona mambo mazuri. Umekuwa. Si mchezo. Jambo, jambo, jambo.
Karibu sana.
Kwacha. Bwana. Naona uko vizuri.
Habari za mjini?
Salama za hapa. Naona uko strong.
Salama kabisa, yaani vizuri kabisa.
Uko vizuri.
Magumu
See.
Karibu.
Asante, asante. Nimefika nyumbani.
Baba, mimi nimekuja.
Mm.
Ujio wangu ulioleta hapa, yale tuliongea
Mhm.
na yule mjukuu ambaye alitakiwa ameshafika.
Mhm. Na mimi nimeshajiandaa, ngoja nikupe dawa.
Haya.
Kamata hii. Hii utatia kwenye chakula, utagawanyisha kwenye sehemu mbili. Utapika chakula, utampa yule
Yule mjukuu.
uliokuja naye, utampa kile chakula akamlishe yeye mgonjwa. Hakikisha anakwenda kumlisha yeye. Umenisikia?
Mimi nishakuelewa baba,
Hiyo hiyo chakula kingine utampa yeye ale peke yake.
bila mtu mwingine.
Ndio yakamate hayo niliyokuambia,
Nimeshakuelewa baba.
na hapo kazi itakuwa ndo naimaliza. Kamata na hii.
Asante.
Hii utakwenda kupuliza mlangoni
Aha.
anapolala yule mjukuu. Hakikisha kazi hii unaifanya kwa umakini, asikujue mtu. Ukiweza hilo, itakuwa umemaliza kila kitu. Umenielewa?
Mimi nimekuelewa baba.
Haya,
Mimi nimeona.
unaweza kwenda.
Haya. Hodi.
Karibu.
Habari za asubuhi.
Ndio hivyo hivyo shangazi. Shikamoo.
Marahaba. Habari ya mgonjwa mwenyewe?
Shangazi, hali ni mbaya.
Si umeiona?
Sio nzuri.
Sasa Mungu uji hapa. Mgonjwa anahakikisha anakunywa. Umnyweshe mwenyewe. Umenielewa?
Shangazi. Hamna haja ya kuleta uji.
Kwa nini?
Shangazi, hivi ninavyoongea babu hatunaye duniani.
Kwa hiyo hali inakutisha. Hali najua. Yaani wewe hapo si mbona na hema huyu?
Shangazi, huu ndio ukweli.
Hivyo una masiala sana. Maneno mabaya unaruhusu vipi wewe? Huyu mzima. Huyu hapa cha kufanya. Unyweshe uji, unahakikisha uji unaingia.
Ah, mimi simnyweshi shangazi.
Mpanue. Haya maneno mbona mabaya? Haya maneno ni mabaya, hayafai kutamka tamka.
Lakini shangazi, mimi nashindwa kukuelewa. Kwa nini unang'ang'ana vitu ambavyo viko wazi? Na huyu anaonekana hajafariki leo wala jana.
Huyu bado mbona anapumua?
Anapumua wapi shangazi?
Mbona bado mapigo ya moyo yapo? Yaani hali unayoiona hii wewe ndio hivyo hivyo. Naomba umnyoshe uji. Uji umeshapoa poa. Nyweshe. Mimi naondoka kwa.
Oh, shangazi.
Chakula hiki mwanangu.
Shangazi, mimi bwana kwa kweli chakula hapana.
Bwana kula kidogo bwana, eh?
Hapana shangazi.
Kula kidogo.
Niko vizuri.
Wewe kwa nini unakuwaga mvivu wa chakula?
Shangazi, yani nimekula sana. Unaona haya mahindi? Nimetafuna mahindi leo shangazi. Nimeanza ya kuchemsha sasa hivi nimekuja
Kula bwana, yani kula kidogo. Mahindi sio chakula.
Najua.
Kula bwana, kula.
Tatizo tumbo langu huwa nikizidisha chakula kidogo huwa linanipa shida.
Kula kidogo. Kula.
Naomba unisamee. Kwa leo naomba unisamee, acha tu niendelee na hindi langu.
Kula. Haya, basi kwa kuwa umekataa mwenyewe sio mbaya.
Wala usijali, sijakataa ila nitakula tu.
Haya basi.
Haya.
Haya sawa.
Mahindi haya shangazi.
Mahindi ya kula mwanangu.
Hamu.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante baba.
Karibu mami.
Asante. Shikamoo baba.
Mama, jambo.
Jambo, eh?
Habari za nyumbani huko?
Kwa mboga. Salama tu. Tunaandaa mboga naona. Ah? Ha? Leta basi na mimi nikusaidie. Baba, mimi nimekuja. Kuja yangu iliyoleta hapa kuhusu yale tuliongea. Yule mjukuu kakataa habari ile, amekataa kabisa kunywesha uji babu yake. Wala ile dawa hajakunywa. Wewe ndio ninavyokuambia.
Au wewe hukumwekea ile dawa mlangoni?
Niliweka vyote. Nashangaa vyote kavikataa.
Sasa wewe itabidi uje usiku saa 6.
Nije usiku.
Maana inaonekana yule mtoto mkubwa, sio ndogo yule. Umenielewa?
Yaani nyoeni baba.
Uende usiku uje.
Aha. Sasa nimekuelewa. Basi mimi nikuacha na shughuli zako, endelee.
Haya.
Naona niende.
Haya, sawa.
Haya. Asante.
Haya.
Sasa kama yule mtoto amekataa kula ile dawa na kumlisha babu yake chakula, hilo ni tatizo. Maana baba yako alikuwa mkubwa hapa kwenye mji. Sasa inabidi uende wewe.
Mimi ndo hapana. Mbona umeenda mbali? Kama habari yenyewe
Kama sio wewe, yule mtoto wako.
We baba, hapo ndo kabisa uache. Yaani hapo wala usinishauri jambo. Sitaki kabisa na hilo nalosema. Sipo tayari.
Mimi leo nitakwambia baba yako alikuwa mchawi.
Kumbe alikuwa mchawi? Nilikuwa sijui.
Tena mchawi mkubwa. Kama hiyo haupo tayari, nitakwambia kingine ili upate uzima.
Sawa.
Ni kikubwa.
Sawa.
Inabidi wewe nikufundishe. Ila kitu ninachokufundisha ni uchawi.
ndio Uchawi tena? Mbona haya mageni?
Maana mmebakia na siku hizi ili wewe uondoke. Sasa ili uwe salama ni lazima mimi nikukabidhi hiyo
uchawi.
Ili wewe umuondoe yule mtoto aliyekuja, wewe ubaki.
yule mjukuu wake, Kwa hilo sawa. Nifundishe.
Kama utakuwa tayari, mimi nitakufundisha.
ndio
Sasa mimi mwanangu nitakupa dawa. Lakini dawa hii ninayokupa ni siri kubwa. Usimwambie mtu yeyote. Maana hiki ninachokupa ni uchawi mkubwa.
ndio
Ukimwambia mtu utakuwa umevunja masharti ya uchawi. Umenielewa?
Ni nyuini nenga mababu.
Haya.
Yani nyuini.
Mimi ninakupa.
Kama uhawe, uhawe nombera tu. Ila si mwanangu,
Kamata hii kinga mikono miwili. Tulia hapo hapo. Kamata hii mkono wa kulia. Utachukua na hii, utachanganya na hii. Sasa nisikilize. Utachukua hii, utachanganya na hii, utakwenda nyuma ya nyumba ya baba yako.
Hii na hii.
Hii na hii. Utavaa na hii.
Ngoroni huo.
Utakwenda nyuma ya nyumba ya baba yako. Utamwaga. Atakuja mtu. Usishangae na wala usiogope. Huyo ni mfanyakazi wa baba yako. Atakupa dawa. Utakwenda kumwaga mlangoni kwa yule kijana. Utatia pale.
Hapo kazi yako utakuwa umemaliza. Maana kama amekataa kula kile chakula,
Ndio.
yule kijana ni mkubwa.
Amekomaa.
Umenielewa?
Nimeshakuelewa baba.
Haya.
Mbalae. Mbalae.
Naam. Nipo huku.
Ah. Kumbe uko huku.
Unajua usafi kidogo.
Nakuona unafanya usafi mwenyewe.
Usafi kidogo, unajua kumekucha sasa. Mazingira Nzuri tu, habari yako?
Sasa hizi. Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Sawa.
Kambalale. Kamugwai jija na zawadi kutoka mjini?
Hilo kusema kweli dadangu, swala la zawadi usilifikirie kwa sasa hivi, sababu yule amekuja kwa matatizo hapa.
Angetubebea na sisi tulizike.
Zawadi inahitaji maandalizi. Yule kwa ametoka ghafla tu.
Naona mpo.
Tupo Kamugwai.
Hamjambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, naona mnaendelea na usafi hapa.
Mazingira kidogo si unajua.
Sawa sawa.
Nini tena Kambalale? Kamugwai. Mama! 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 Njoo mara moja.
Jamani, kuna nini? Jamani, kuna nini mwanangu?
Mama, hata tuelewi nini kimetokea.
Matatizo yaishi nyumba hii jamani. Tatizo jamani, nyumba hii. Nyumba hii si matatizo hii jamani. Jamani, sasa kuna nini? Nenda kamwite babu kule.
Babu! Babu!
Jamani, Mugwe! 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 Tulia basi. Tulia. Mugwe! Tulia basi. Tulia. Tulia ba.
Ya kila siku.
Mama, kwani kuna nini?
Jamani.
Kamugwai utapona.
Mugwe! Tulia basi. Tulia. Tulia ba.
Ya kila siku,
Jamani. Mugwe!
Kamugwai utapona, Kamugwai.
Yaani mimi Mungu tusaidie.
Kaka. Kaka.
Mpelekeni ndani. Mama Sinya.
Mtoto tumnyanyue tumuingize ndani.
Nifuate huko.
Kila siku matatizo.
Sasa kazi ile maliza, kampe dawa ile anywe, katie kwenye chakula.
Sija! Wewe Sija!
Ame mama.
Uko wapi?
Niko
Ha? Ulienda wapi wewe?
Nilikuwa nachuma mboga.
Leta hiyo mboga. Sasa chukua huu uji. Nenda kwa Mugwai. Kamnyweshe. Unahakikisha huu uji unaisha. Usibaki hata chembe. Umenielewa?